Ukiangalia jinsi ambavyo Marioo ameposti Insta story, hakuelekeza moja kwa moja kwamba Chino umenipa sumu, no. Alisema, je, nikisema kwamba umenipa sumu utakataa?
Pengine inawezekana wewe ndio uliyeniwekea sumu.
Yani something like that. Mimi nadhani hapa tulipofika tubaki kwenye ethics zetu kama wanahabari. Chino yuko wapi ajibu mashtaka yake, Marioo yuko wapi ajibu mashtaka yake. Lakini inapofika mahali wote wakawa wanakimbia kimbia, kidogo inatupa mgagasiko. Lakini kwenye hili wamekuwa wakigombana mara kadhaa.
Ni kweli.
Hii nadhani ni mara ya 52 Chino na Marioo wanavutana vutana. Kuna mtu kati yao atakuwa anawagombanisha, na huyo mtu anayewagombanisha mimi namuomba aache mara moja, kwa sababu Chino ni mtu mwenye nidhamu yake, kadhalika Marioo ni mtu mwenye nidhamu yake. Wanajua walikotoka mpaka wamefika hapa. Huyu mtu anayewagombanisha aache, yupo na ni mwanaume, sitamtaja kwa leo, lakini akiendelea, mimi kama mwanahabari kazi yangu pia ni kusuluhisha. Nitamtaja na nitamuasa kwamba aache, kwa sababu hawa ni vijana bado wadogo, wanajitafuta. Tunachopaswa kwa sasa ni kuwasapoti ili kupisha kabisa hii mivutano isiyo na mbele wala nyuma.
Sawa sawa.
Na ukijaribu kuangalia Marioo na Chino wamekuwa wakigombana leo, kesho wanapatana, leo kesho wanapatana. Ukimuuliza Chino anakuambia hivi, ukimuuliza Marioo anasema hivi, lakini no, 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 tuwape nafasi. Hawa ni vijana ambao kesho watakuwa kina Diamond Platnumz. Hawa ni vijana ambao kesho watakwenda kupeperusha bendera yetu. Kwa hiyo tuwape nafasi wafanye kazi zao. Haya maneno maneno, trust me, yanawarudisha nyuma.
Sawa sawa.
Kazi yao inataka utulivu wa hali ya juu.
Ni kweli. Pengine kwa mtazamo wako lile swala la Chino kuto kumappreciate Marioo kwenye siku ya tuzo inaweza ikawa ni sababu pia ya Marioo kutoa vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu.
Hawa watu walianza kuvutana wiki moja na nusu kabla ya tuzo. Kwa hiyo mpaka inafika siku ya tuzo tayari walikuwa kwenye mvutano kidogo, mvutano ambao umesababishwa na kugombanishwa. Tukae hapo. Kwa hiyo kuepusha maneno mengi, ndio maana Chino alikaa kimya. Yeah. Kwa hiyo walianza kuvutana kama wiki kabla huko. Kwa hiyo mpaka kufika siku ya tuzo Chino ikabidi akae kimya. Lakini pia turejee interview za Chino, jamani wanahabari wenzangu, tumemwona mara ngapi anamshukuru Marioo?
Mara nyingi sana.
Kama ameamua kukaa kimya, unajua ukikaa kimya maana yake pia roho yako iko salama.
Okay.
Moyo wako uko salama. Kwa hiyo sisi tunaamini Chino kwa Marioo, moyo wa Chino uko salama. Na kala naona hata Marioo kwa Chino moyo wake pia uko salama.
Lakini kwa ule waraka alioandika si umeusoma ule mama?
Nimeusoma.
Unahisi moyo wa Chino kwa Marioo uko salama?
Ukizingatia jinsi wanavyogombanishwa, mtu anaweza akasema lolote, akaandika lolote. Kwa hiyo wakati mwingine haya maandishi, maneno pia tubaki tunatazama, tubaki watazamaji, lakini niamini mimi wataelewana.
Okay.
Aina ya maisha yao lazima Chino ataelewana na Marioo.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna watu wanasema hawa wawili nawatengenezea drama kwa sababu hii sio ya kwanza. Sasa hivi tunavyozungumza, profile ya Chino ya Instagram ameweka picha ambayo amekumbatiana na Marioo. By then leo ameachia nyimbo mpya. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo wanatuchanganya kidogo Maimartha. Hem, tuambie wewe kama dada, hizi drama ambazo zinazungumzwa kwamba wawili wanapigiana simu wanaongea vizuri, lakini ni mtandaoni tu watengeneze pesa, imekaaje?
Hawa watu bwana walipishana kweli, wala sio drama. Na moja kati ya vitu ambavyo vinakuonyesha wazi kabisa wamepishana, jinsi ambavyo walikuwa wanafanyiana treatment. Kulikuwa hakuna kabisa maelewano mpaka unakuja kwenye KTMA. Chino anashindwa kumtaja mwenzie. Ilikuwa kweli kabisa.
Alafu walikaa meza tofauti ujue.
Na narejea, nimesema hapo awali, wamewahi kugombana zaidi ya mara 52, lakini wameelewana. Wajua haya maisha ni ya kupanda na kushuka. Usichukulie ugomvi kama ndio tija, hapana. Na hata Mwenyezi Mungu anakuambia ukiona wawili wanagombana, basi walau kuwa mpatanishi. Na naamini wapatanishi wapo. Kama mgombanishi yupo, basi ujue mpatanishi yupo. Kwa wale vijana, narejea, sio vijana wa kukaa na vitu moyoni, lazima waelewane. Na kama tayari Chino amefanya hivyo, wanajua vyeo vyao, kila mtu anajua cheo chake kwa mwenzake.
Okay.
Okay. Uliona ishu ya Malaika kwenda kupokea tuzo ya Harmonize siku ya tuzo?
Malaika lazima akapokea tuzo ya Harmonize.
Ndo shemeji yetu.
Malaika anapika na kupakua kwa Harmonize. Why not?
Ha?
Malaika ni mwanamke mrembo.
Lakini
Mwanamke mashallah.
kuna vitu tunaviona chini ya kapeti na tunavisikia.
Vitu gani?
Kama sikosei, nataka nifungue kodi ambayo aliposti kakaako, maana nikasema pia kakaangu Juma Lokole akanasema bwana, ile swala la Malaika kwenda kupokea tuzo pale ilianzia kwa Kajala.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuona Kajala kagoma kwenda kupokea tuzo, ndio ikabidi Malaika awekwe pale ili mradi jambo liendelee kuwa hot hot. Na hata hivyo kwa sababu Malaika anapenda kuzungumziwa na anapenda kiki, na that's why akakubali kwenda pale. Labda pengine tudadavulie kwenye hili. Juma akatudanganya ama ni wewe ndio unataka kutuvuruga?
Wewe unamuona Harmonize ni mtu wa aina hiyo? Kwa haraka haraka jamani, wana habari, mnamuona Harmonize ni mtu wa aina hiyo? Harmonize ni kijana ambaye yuko real, maisha yake yako real, na ndio maana hata ilivyofika siku akashindwa penzi hili, alionyesha dhahiri shairi, akaliweza penzi hili akaonyesha dhahiri shairi. Na sasa jamani, Harmonize yuko na Mama Malaika,
Mbona hatuonyeshi?
kasha kuonyesha. Sasa wewe unadhani kama tuzo ameipokea Malaika itamfikiaje Harmonize?
Wanasema alienda pale kutokana na alikuwa hana uhakika kama naye ni mmoja kati ya watu ambao watapokea tuzo.
My dear, my dear, Harmonize ni kijana anayejielewa, mwanamuziki smart sana.
Aha. Okay. Okay.
Amemchagua Malaika kwa sasa na wanaishi pamoja, pika pakua.
Usijali. Malaika si anaishi nje ya nchi kwa jinsi alivyojielezea mwenyewe. Huko anapigaga sana.
Akija hapa Tanzania, akija Tanzania anatembea juu ya anga, ana watoto Malaika.
Aha. Na yuko shule sasa hivi nimesikia.
Mwanamke Malaika, mwanamke mrembo, anafaa kabisa kuwa na Harmonize. Trust me.
Lakini dada wa taifa kama sikosei, jana alikuwa amelewa. Ulimsikia zile live zake? Akawa anasema kwamba Harmonize na Kajala wanachati, penzi limerudi na tena limerudi shata shata.
Nilimsikia.
Kuna ukweli hapa ama ni pombe tu zile?
Unajua narejea, mi napenda kurejea.
Aha.
Kajala sio mwanamke mgomvi, mi napendaga kumwita cha upole. Sio mwanamke mgomvi, sio mwanamke ambaye ana kashkashi, mwanamke mtulivu. Na Harmonize kijana wa Kiislamu yule, kwa hiyo anaweza akatoka Mama Malaika akaingia Kajala, au akakaa nao wote wawili. Kijana wa Kiislamu, why not?
Ah, kwa maana dini inaruhusu. Okay.
Kijana wa Kiislamu yule.
Kwa mtazamo wako kuna uwezekano wa kufika ndoa za wote wawili wakakaa wakapika pamoja pamoja?
Inawezekana. Inawezekana. Lakini kwa haraka haraka ukimwangalia Kajala kwa kipindi hiki ana masharti.
Aha.
Kuna masharti amemwekea Harmonize.
Usiniambie.
Yeah.
Hataki penzi la mitandao kama nilivyosikia.
Tutayaona masharti hayo, lakini kuna masharti ameyaweka hadharani kwa Harmonize.
Okay. Kwa kumbe ni kweli huku karudi na huku pia yupo.
Mahusiano ya kuwasiliana na kadhalika, mengineyo atasema wenyewe, lakini yapo.
Ni kweli. Kwa lile alilozungumza Mange Kimambi lina ukweli ndani yake kwamba wanachati na Harmonize anamuonyesha watu wake wa karibu.
Yapo. Ukweli upo. Ukweli upo. Ukweli upo. Ukweli upo.
Kwa kumbe hata siku ya kwanza alipokuja kulizungumza Mwijaku lilikuwa lina ukweli, lakini akasema tusimwamini Mwijaku, ana ugonjwa yule kichwani.
Ni kweli bwana, ni kweli na mimi pia nishawahi kuzungumza mahusiano ya Harmonize ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia anajipangia. Kitu ambacho yeye pia anajipangia, anatazama nzuri ipi, chungu ipi. Kwa hiyo wacha tumpe nafasi.
Okay.
Ndio.
Tunampa nafasi.
Sisi tukushukuru bwana Mai.
Wacha tumpe nafasi. Shukrani pia.
Asante dama.
Asante.